Yetu mama ni rangi nyekundu, lazima uanze na nyekundu ndo zingine zinafuata. Ndio maana leo nikaamua kuvaa uzi mwekundu.
Mtani leo anakaa.
Mtani anakaa, tumejipanga vizuri na ni mechi ambayo ni ya muhimu kwetu. Kwanza kikubwa ni kwenye kupima kikosi chetu ambacho maingizo mapya ni mengi, lakini pia ni mechi ambayo tunahitaji ushindi kwa hali na mali, kutokana na kwamba ni mechi ambayo inaenda kutupa duru na mwangaza kuelekea kwenye msimu unaokuja wa 2024 2025 na nusu finali ya Ngao ya Hisani, ambao wanasimba wote tunatarajia makubwa na tunatarajia ushindi. Tunatarajia kikosi chetu kwenda kufanya makubwa siku hii ya leo, na makubwa hayo ni kwenye kushinda mechi hii ya leo.
Sawa, watani wanatamba na kikosi kizuri kuliko chenu.
Kila mwamba ngozi huvutia kwake na kila mtu anaamini cha kwake ni bora kuliko cha mwenzake. Lakini mimi niseme tu kwamba kikosi cha Simba kimejipanga vizuri. Tulikuwa pre-season Misri, timu ilirudi, tukashiriki Simba Day, tukacheza mechi ya kwanza kama kujipima, lakini haikuwa mechi ambayo imekaa oni kwa kila mtu kujua ni kitu gani kimejiri kwenye hii timu. Lakini mwisho wa siku leo ndo finali ya kwenda kuona pre-season yetu imelipa au la. Yote kwa yote tunaamini tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri ambao bado ni damu changa na wengi wameingia. Kwa hiyo tunaamini ushindi wa kutosha siku hii ya leo.
Kuanzia ngapi?
Mimi kiukweli sio muumini sana wa kutabiri matokeo, lakini leo naamini tunaenda kushinda ndani ya dakika 90. Yeah.
Wanasema watapiga pale pale kwenye mshono.
Kwa muda mfupi takriban mechi kadhaa tumekuwa tukiwa kama mteja kwao, kwa sababu tumepoteza mechi kadhaa hapo nyuma kwenye msimu uliopita. Lakini historia nzima ya Ngao ya Hisani inatupa kumbukumbu nzuri. Tulishinda kombe mbele yao, japo tulishinda kwa penalty, lakini leo hii hatutahitaji kushinda kwa penalty. Wanajinadi wana kikosi kizuri, lakini sisi tunawaambia kwamba kikosi chao tumekizoea, tunakifahamu, tumeishi nacho msimu mzima. Kwa hiyo leo hii tunakuja kivingine.
Gamondi anasema pia Simba haifahamu vizuri.
Gamondi haifahamu Simba. Gamondi hamjui Debora Fernandes. Gamondi hamjui Joshua Mutale, mashine ya umeme. Hajai muona. Kwa hiyo vitu kama hivi anaweza akajitetea. Gamondi hamjui MVP wa Ivory Coast, hamjui. Kwa hiyo vitu kama hivi ataongea kama mada. Lakini mwisho wa siku atambua kwamba Simba ilibakiza wachezaji wachache mno, lakini maingizo mapya ni mengi. Na leo hatujui golini atakuja kipa mpya, atakuja Ali Salum, atakuja Abel, japo la Kridi anaumwa. Kwa hiyo sidhani kama anayoyasema ni ya kweli. Yote hiyo ni mada, anatengeneza tu attention kwa mashabiki na wachezaji wake, lakini sisi tunakuja kivingine. Tuko wapya na tuko kwenye ushindani wa hali ya juu.
Shukrani.
Thank you.